Katika kipindi cha robo ya kwanza wa mwaka wa fedha 2022/2023 kuanzia mwezi Julai hadi Septemba, TAKUKURU mkoani Shinyanga ilijikita katika kuzuia na kuziba mianya ya rushwa kwenye miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na kubaini changamoto kwenye miradi na taasisi mbalimbali zilizopo mkoani humo. Akisoma taarifa ya uchunguzi wa tafiti zilizofanywa na taasisi hiyo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga Donisian Kessiy amesema miongoni mwa tafiti zilizofanyika na utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa na wakala wa huduma wa ufundi wa umeme nchini TEMESA katika kuziba na kudhibiti wizi wa vipuri kwenye utendaji kazi, wakala hao wa ufundi wamefanikiwa kufunga mifumo ya CCTV camera pamoja na vifaa vinavyofungwa kuweka alama kwa kutumia signal graph.
Katika ufuatiliaji huo wa miradi, TAKUKURU imefuatilia miradi ya sekta zifuatazo. Kwanza tumefuatilia sekta ya ujenzi, elimu, maji na afya. Na katika ufuatiliaji huo tuliweza kubaini dosari mbalimbali ambazo tulishauri ziweze kufanyiwa kazi na kurekebishwa. Na dosari tulizozibaini ni kama wadau kutokuzingatia yaliyopo kwenye BOQ. Kwa hiyo kwa kipindi husika tuliweza kufanya uchambuzi wa mfumo mmoja katika halmashauri ya Msalala ambapo ofisi ilifanya uchambuzi kuona changamoto za ujenzi wa madarasa kupitia fedha za Uviko 19. Baadhi ya mapungufu yaliyobainika ambayo yanaweza kusababisha mianya ya rushwa ni kama yafuatayo: michoro au specifications na shade of material zinazotumika kutofautiana katika halmashauri na halmashauri. Baadhi ya madarasa yamejengwa pasipo mkanda wa chini, ile kuweka foundation chini unaweka mkanda ambao unatumia nondo, lakini tunakuta wengine hawazingatii hilo. Baadhi ya wahandisi au wasimamizi wa ujenzi kufanya mabadiliko mbalimbali katika ujenzi wa madarasa bila kuwa na kibali cha rasi au kutoka TAMISEMI. Pia tumebaini kwamba kamati zile za ukaguzi wa upokeaji wa vifaa vya ujenzi wamefikia mahali wanaingiza taarifa za upokeaji wa vifaa kabla mzabuni mwenyewe hajawasilisha vifaa husika. Kwa hiyo hii tukaona inaweza kuleta mianya ya rushwa. TEMESA wakati wa kikao cha washa ili kuziba mianya ya rushwa katika mfumo wa utendaji kazi wa wakala wa huduma za ufundi na umeme, yani TEMESA. Maazimio hayo yalihusu vipengele vifuatavyo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tunafuatilia, na baada ya kufuatilia tunakaa na mdau husika, tunawekeana maazimio kwamba tumebaini mwanya huu na huu na huu, kwa hiyo unatakiwa uzibe hii mianya kwa kufanya yafuatayo. Sasa tulipokaa na TEMESA tulifikia maazimio yafuatayo, nitayasoma hapa, kwamba wakala wa TEMESA afanye maboresho ya utendaji kazi, kufanya usimamizi wa karibu, kuhakikisha matumizi ya vipuri halisi na kudhibiti wizi. Kulikuwepo na minong'ono ya wizi wa vipuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utekelezaji TEMESA wamefanya katika kipengele hicho. Azimio hili limetekelezwa kwa kufanya yafuatayo: vipuri vinakaguliwa kabla ya kufungwa, vipuri vinavyobadilishwa anakabidhiwa dereva wa gari husika, na baada ya matengenezo kukamilika, ukaguzi wa pamoja unafanyika kati ya TEMESA na aliyepeleka gari. Hali kadhalika TEMESA wameweza kufunga mfumo wa CCTV kamera kwa ajili ya kudhibiti matukio ya wizi, na vifaa vilivyofungwa vinawekewa alama kwa kutumia signal graph. Kwa hiyo kama umepeleka gari, kifaa kimefungwa, kinawekewa alama ili uweze kuona kwamba ni kweli ni kifaa kipya kimewekwa kwenye gari. Azimio la tatu lilikuwa ni kwamba TEMESA Achanganue madeni halisi anayozidai taasisi ili kujiridhisha, kurahisisha ufuatiliaji. Utekelezaji. Madeni yanahakikiwa mara kwa mara na kwa sasa madeni yote yameingizwa kwenye mfumo wa madeni wa wakala husika.
Mimi ni Halima Hoya na hii ni Kalungwa TV.